Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023, siku ya Jumapili. Leo ni zafa ya Ahbabu Rasuli katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo Ahbabu Rasuli makao makuu kama mnaona, tuko katika barabara za maeneo, barabara za Majengo hapa Moshi, ambapo tunaendelea na zafa mdogo mdogo. Kama mnavyomuona Mwalimu Jabu, huyo ndio mkuu wa kitengo cha Ahbabu Rasuli katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Hadhara Maulidi ambayo imeanza tokea tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2020, hivi leo ndio inaendelea mwaka huu wa 2023 tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kama mnavyoona watu mbalimbali kutoka Ahbabu Rasuli makao makuu ambao tuko nao katika mji huu wa Kilimanjaro. Ni mkoa wa Kilimanjaro ambapo leo hali ya hewa kama mnavyoona baridi sikali, kijua cha mbali, ambapo Ahbabu Rasuli makao makuu wako hapa katika mkoa huu wa Kilimanjaro kwa ajili ya hadhara ya Maulidi kwa Mwalimu Jabu, ambapo hivi sasa tunaendelea na zafa hii, ambapo kama mnavyoona watu mbalimbali hao wapo katika zafa. Ustaz Abdulahimu ambaye anaongoza na kaswida katika hii zafa ya mkoa huu wa Kilimanjaro. Mpenzi mtazamaji, mwenyeji wa zafa hii katika mkoa huu wa Kilimanjaro ni Ustaz Jabu. Nitampa maiki atueleze tunakwenda wapi na tunatoka ni wapi. Karibu, tutambulishe jina lako na eleza.
Kwa jina naitwa Ustadhi Jabu Musa Maruma, ni mwalimu wa Madrasatu Ahbabu Rasuli Moshi Kilimanjaro, mtaa wa Sokoni, kata ya Miembeni. Tupo katika dhafa ya kumsherekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maonyesho ya wanafunzi yaliyofanyika kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 11 na muda wa dhafa, katika hali ya kumsherekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuadhimisha ilmu katika madarasa yetu ya Ahbabu Rasuli chini ya murshidi wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Dhafa hii inazunguka maeneo mbalimbali ya mtaa wa Majengo na vile vile katika kata Miembeni kwa Mtei.
Kama mlivyomsikia Ustaz Jabu, huyo ndio mudiru wa Ahbabu Rasuli mkoa wa Kilimanjaro, ambapo watu mbalimbali wametoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya hadhara kubwa hii katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Kama mnavyoona zafa hiyo ndio inaendelea. Ngoja nikuwekee.
Mimi naitwa Bashiru Omar, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Dodoma mjini. Nimehudhuria sherehe hizi Nipo mjini Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Nimpata mwaliko, nimeona nihudhurie hadhara Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni katika jambo ambalo nimefurahi sana. Hadhara hii ni kubwa, hadhara nzuri, na tuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe tumeweze salama inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuko katika kumadahi Mtume ndani ya mkoa wa Moshi, eneo la Majengo checkpoint kwa Sheikh Jabu. Allahumma salli ala Muhammad, salatu ala nabi, tumsifu Mtume Muhammad popote tulipo insha Allah. Hivi sasa tuko kwenye dhafa, alhamdulillahi rabbil alamin. Sisi ni watu ahbabi rasul chini ya Sheikh Yusuf Kidago, tunatokea Dar es Salaam. Leo tuko Moshi inshallah, tunamdihi Mtume. Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mpenzi mtazamaji, bado tuko katika mkoa wa Kilimanjaro, zafa inaendelea hii, magari yanapita, pikipiki inapita. Tuko katika barabara kubwa hii ya Majengo ambapo kama mnaona harakati mbalimbali za barabarani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Suleiman Rajab Saleh, ni mwenyekiti wa vijana Mahali Shams Maarif Islamia, makao makuu Tanga, Tanzania. Tuko hapa eneo la Majengo kwenye hadhara ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadhara hii ikiongozwa na Ahbabu Rasul katika tawi la Moshi ambalo linaongozwa na Ustadh Jabu. Kwa hiyo tuko katika furaha ya zafa, lakini pia ni katika kumsalia Mtume, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika ni jambo ambalo linapendeza katika sura ya Kiislamu, zafa iliyotulia, zafa yenye nidhamu, zafa ambayo haina mchanganyiko, kwa sababu mara nyingi tunaziona zafa ambazo akina mama wanaingia katikati nao, ile si katika adabu na si katika maadili. Kwa hiyo hii ni zafa ambayo imechunga maadabu kama viongozi wenyewe walivyo. Alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya hapo nashukuru Mungu, alhamdulillah, tuendelee na zafa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Ustadh Ibrahim Bakari. Hii ni hadhara ya Majengo Moshi kwa Mwalimu Jabu Ahbabi Rasulillah, na hapa tupo katika zafa, walillahi alhamdu, jambo limependeza. Huku Uislamu ni wachache, lakini kwa zafa hii mashallah watu wanaipenda na watu wanaona utukufu wa Uislamu, naona uzuri wa Uislamu na namna hata sherehe zetu tunavyozifanya, tunazifanya katika nidhamu na katika hali ya heshima hali ya juu. Watu wote wanatuangalia wakiangalia nidhamu ya Uislamu. Walillahi alhamdu, jambo zuri na hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah dhul jalali, Allah Samiu, Allah Basir, Allah Allah dhul jalali, Allah dhul jalali, Allah Fatah, Allah Razzaq, Allah Allah dhul jalali, Allah Allah dhul jalali, Allah Samiu, Allah Allah Basir, Allah dhul jalali, hayya Allah dhul jalali, Allah Basir, Allah Hakim, Allah ذو الجلال الله ذو الجلال الله منان الله حنان الله ذو الجلال الله ذو الجلال.
Unajitambulisha tu jina lako nani, unatokea wapi?
Mimi ni Huseni Idi kutoka Kilimanjaro, niko hapa kwenye madrasa ipi? Babu Rasuli. Kwa hiyo hatuna shaka, tuko pamoja, tunaendelea vizuri. Mimi ni kutoka Singida, lakini niko Kilimanjaro muda mrefu. Asante, inshallah. Furaha ni nzuri kabisa, inaendelea vizuri. Tunaomba bidii iendelee ili tupeane nguvu, tuwe pamoja, ili mwaka unaokuja tujitahidi tuwe wengi zaidi. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, kama mlivyosikia, mmoja kati ya Waislamu walioko mkoa wa Kilimanjaro hapa, yeye yuko muda mrefu amefurahishwa na hii zafa ambayo inaelekea katika kituo cha Ahbabu Rasuli ya Majengo hapo mkoani Moshi, ambapo tulikuwa tumekuzunguka kwenye barabara za mitaani hapa hapa mjini katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Ni leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023, Saimu Gwao Online TV tuko mkoani Kilimanjaro toka mwaka jana 2022, miaka yote miwili tuko katika mkoa wa Kilimanjaro. 2021 tulikuwa Kilimanjaro na huu 2022 tulikuwa Kilimanjaro na huu mwaka 2023 tuko katika mkoa wa Kilimanjaro. Kama unavyoona vijana hapo wanapiga jalamba kidogo, ngoja tusikilize kidogo. Shika. Lete maneno, mbuzi afundishi kula majani. Geukia huku.
Huko Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, kama muonavyo, hizi ni hafalati za maulidi ya far'u min furu'i ahbabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambayo inaongozwa na Mwalimu Jabu chini ya uongozi wa mushrifu na murshidi wetu Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago. Tupo katika hafalati hizi za zafa zikiongozwa na ahbabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Majengo katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Yote hii ni kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina langu mimi ninaitwa Muhammad bin Abbasi, ni miongoni mwa wanafunzi wa murshidi wa ahbabi Rasulillah Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago, iliyopo makao makuu yake Magomeni, mtaa Mburahati, jijini Dar es Salaam. Nimekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na ahbabi Rasulillahi wenzangu katika kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama muonavyo, hii ni zafa ikiongozwa na kundi miongoni mwa makundi ya ahbabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Wewe bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tuko Moshi,
Tembea pole pole.
tuko katika zafa, ni katika sifa zote za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili tumeandaliwa chini ya uongozi wa Maalim Rajabu wa kitengo hichi cha hapa Ahbab Rasul Moshi, chini ya usimamizi wa shekhe wetu mpendwa Shekhe Yusuf Muhammad Kidago. Kwa kweli ni tendo ambalo Linaadhimisha na kuleta raha na faraja na furaha kubwa, na ndio mwongozo ukizingatia nidhamu, linatufundisha mambo mengi yaliyokuwa akiyafanya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuko katika sherehe hizo, tunashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Asante.
Mpenzi mtazamaji, wadau mbalimbali ambao wametoka sehemu mbalimbali tuko nao katika mkoa huu wa Kilimanjaro leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Abdurahim hapa naye mmoja kati ya wadau wakubwa ametoka Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika zafa, tumekuja huku Moshi kutoka Dar es Salaam kwenye hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallam kwa Sheikh Jabu. Hakika zafa imekuwa ni nzuri mno. Mwenyezi Mungu aibarikie hadhara yetu mpaka mwisho wake insha Allah. Hadhara hii imesheheni mashehe kutoka sehemu mbalimbali akiwemo Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Abdallah Uthman bin Jamzuri wa Lukozi na kina Sheikh Hassan Msingida na wengineo katika mashehe insha Allah. Mwenyezi Mungu abarik. Mwenyezi Mungu abarik.
Wa ali wa sahbi lahum sarumada. وبشرى برؤياته أمجادا. اللهم صل على أحمد
Allahumma salli, Allahumma salli.
Jitambulishe jina lako, nani, unatokea
Muhamedi, Katibu Muhamedi wa Babu Rasuli
wapi?
wa hapa Moshi.
Hapa Moshi. Wewe Ahbab Rasuli. Una muda gani Ahbab Rasuli?
Miaka mingi.
Miaka mingi. Na wewe mwanafunzi wa Mwalimu Jabu. Basi mtazamaji, mmoja kati ya wanafunzi wa Mwalimu Jabu huyo mzee mtu mzima, japo anaongea kwa tabu, lakini tumemsikia yeye ana miaka mingi. Bado tunateremsha sasa, tunaelekea kituoni kwa ajili ya kusubiri hadhara ya Maulidi ambayo inatakiwa kufanyika usiku huu wa leo.